Welcome back to my story in Saudi. Na tulikuwa tumefikia wapi? Okay, before tuende penye tulikuwa tumefikia, please don't forget to like my video. Don't forget to share, leave your comment and subscribe. Yeah, tulikuwa tumefikia penye sasa nimefika, nimeintroduciwa kwa Mary, tukajuana na Mary. Mary alikuwa ni Mjaluo. So vile tulipatana akasema, "Hey, wewe umetoka wapi? Umetoka sehemu gani ya Kenya?" Mimi ni Mkenya. So nikamwambia pia mi natoka hizo tu sehemu za Ujaluoni, maana kwetu ni Imbo Usenge karibu na Bondo. Ya, kwetu ni karibu na Bondo, pale panaitwa Imbo Usenge. So tukajuana, nikafurahi. Ule Mfilipino pia alikuwa friendly, mwenye alikuwa anafanya kazi pale ya, na tukakaa hiyo siku, nikaona ikiwa ni siku mzuri, maana niko na Mkenya mwenzangu. So kukakaa kidogo, nilikuwa tu nasikia nikiitwa Silia, angalia watoto, Silia, sijui nini nini, Silia. Alafu sasa huyu sistake alikuwa hajui Kizungu, alikuwa yeye ni ule Mwarabu typical, so alikuwa hatuna ile communication, ajui ataanza wapi, lakini sasa tulikuwa tunabaki na yeye, maana yeye ndiye alikuwa anapikanga pale kwa mama yao. So kwa Mwarabu tena kitu ingine, ukienda wenye wanajitayarisha kwenda kwa Waarabu, ukienda kwa Mwarabu ujue yeye hatataka kujua wewe haujui Kiarabu, na yeye hatataka kujua yeye hajui English kwa nini. No, wewe ndiye atakublame haujui Kiarabu kwa nini. Sasa kila saa akikuita, ukikataa kusikia kitu ako tu lesh mafi kalam Arabi, ushlona ana kalam huwa, ushlona ana kalam huwa, mafi arif shay, mafi arif shay, ana mas ushusawian. Sasa huyu alikuwanga anashinda akicomplain, unaona, na mimi sijui Kiarabu na yeye hajui Kizungu, so hajiulizi yeye hajui Kizungu kwa nini. Hiyo ndio shida yao. So ukienda kule ujue kuna hizo challenge za communication. Challenge za communication ziko. So ukienda kule kuna challenge za communication, lazima uende huko kama umejitayarisha. Ukipata Mfilipino kwa hiyo nyumba na anaelewa maybe Kizungu, you are lucky. Cause me I was lucky cause huyo mama every time akipiga makelele akisema kitu na sielewi, naenda kwa huyo Mfilipino ananiambia. So madamu wangu walitoka na wakarudi kule kwao na ule Mfilipino na watoto. So mi nikabaki pale na Mary, cause Mary alikuwa anaenda kesho yake, na tukabaki na huyo Mfilipino na huyo sister mamake na mamake na brother zake walikuwa ni maneighbors ya, walikuwa kila wakati wakikuja pahali pale. Na kwa hiyo familia kulikuwa madamu wangu walikuwa ni wasichana wanane, na hao wasichana wao wanane walikuwa na watoto wengine, na hao watoto wao walikuwa na watoto, unaona. So ni watu wanazaana kabisa. Kwa Mwarabu ukienda ujue ni familia kubwa. Juu mimi nilipoenda kwa madamu wangu nimewaambia nilipata watoto watatu, but nikitoka huko na nilimaliza 2 years niliacha kuna watoto wengine wawili. So kwa Mwarabu ukienda ujue ni kuzaana, kuzaana, kuzaana. So unakuwa ready kutake care ya watoto wengi, unaona. Haya, wakaenda, si tukabaki na Mary, na ilipofika jioni tulipanda juu na kwa chumba cha wafanyikazi. Kwa Mwarabu tena kitu ingine ni waalat wenye wanaenda kwa Waarabu, ujue rumu yako ni juu kabisa kwa Mwarabu, na nyumba zao ni kubwa. Kama ni sitting room, kuna sitting room kama 5 6, maana kuna sitting room ya wababa, kuna pahali pa wababa, kuna nyumba ya wamama, kuna nyumba ya vijana sasa wavulana, na kuna nyumba ya wasichana wa hiyo familia, na kuna nyumba sasa sala inaitwa sala ya watu wote, sitting inaitwa sala na Kiarabu. Sala ya watu wote. Kuna choo kama 6 huko, hata sijui hata ni ngapi. Haya, tumalize chini uende juu, kuna mabedrooms. So kwa Mwarabu ukienda ujue kuna kazi na kuna rooms mob, kuna rooms nyingi sana. So unaenda kama umejitayarisha, kuna kibarua yeah. So tukaenda juu kabisa, cause room ya mfanyikazi iko juu kabisa. So tukaenda na Mary kwa room yake, na tulipofika pale mimi niliona maajabu ya Musa. Mary alitoa kitambaa. Sasa si akifika kwa room usiku ndio anaoganga. So alitoa kitambaa.
Mimi nikaangalia kichwa yake nikasema, kai, kwani huku kuna kuaga na mugithi? Kwa sababu hananga ile wakati ya kuchana nywele. Akikuja amechoka, ni ile kuoga na kujirusha tu kwa kitanda. So Mary alipotoa kitambaa nikashtuka, nikamuuliza, kai, kwani huchanangi nywele? Nywele yako inakaa mpaka hivi? Akaniambia, hata wewe utaona huko kunanga ile break ati unaenda kutengeneza nywele. Sasa mimi niliacha tu nikasema wacha ikae hivyo, kwa sababu nikikuja nimechoka, sasa nataka kulala, nitaanza kuchana nywele saa ngapi? Kwa roho nikajiangalia nikasema, mimi Cecilia hata siwezi nikaacha nywele yangu hivyo, mtoto wa Kiluhya. Mimi nitakuwa na siwezi nikaacha hivyo mtoto wa Kiluhya. Mimi nitakuwa nang'ang'ana na nywele yangu na matuta zangu kila usiku, nitakuwa ninang'ang'ana na matuta zangu, hata kama ni saa 7 ya usiku, saa 8, afadhali nisonge matuta 4 na nilale hivyo, lakini kuachilia nywele yangu hapana. Sasa nikamaliza. I mean, akaniambia hivyo, nikashtuka nikasema kai, kwa sababu alikuwa anashtua. Haya, Mary akaingia kama kawaida na akaoga.